Lakini shekhe, mguu wangu ulikuwa unafika kwako shekhe.
Ndio.
Sawa sawa, kwa sababu kuna jambo kidogo shekhe linanitatiza sana kwenye kichwa changu.
Ndio.
Sasa kila ninavyokaa naona linanitafuna ndani ya moyo wangu. Ikiwa kwamba kuna watu wananitazama, wakiona mtazamo wangu mimi, muonekano wa kwangu mimi, wanaamini wazi kabisa kwamba shekhe huyu ana uwezo wa kufanya jambo likafika mahala ambapo panahitajika.
Pole sana.
Lengo nilitaka nije kwako ili uweze kunipatia ushauri juu ya kijana wangu Subira. Nilifanya makosa kumtoa katika chuo chako kumpeleka shule huko ili akapate elimu zaidi. Sasa wazi nikaamini kwamba labda hatuweza kubadilika, ataendelea kufuata maadili ambayo mimi niliweza kumpatia.
Ah, shekhe.
Lakini shekhe wangu, shekhe wangu, shekhe wangu, mwanangu amebadilika sana.
Ila shekhe, kuna jambo moja mimi nilikwambia awali.
Naam.
Wakati ule kijana anatoka pale kwangu amemaliza elimu pale, nikakwambia shekhe, huyu kijana mpeleke katika shule ambazo zina maadili ya Kiislamu. Lakini kutokana na mimi na umri wangu wa elimu ndogo kuliko wewe shekhe, ukanipinga. Nikasema sawa, shekhe nidhamu amesema, mimi ngoja niache. Lakini shekhe, nilikwambia tangu mapema yule mpeleke kwenye shule ambazo zenye maadili, kwa sababu mimi yule kijana namjua.
Hapana shekhe, yani jambo ni moja. Jambo ni moja. Shekhe, unajua haya mambo jinsi yanavyokuwa, kila jambo linakuwa na sababu kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Leo hii nakaa kwenye adhara ya watu na waeleza kwamba Mwenyezi Mungu anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki, si ndivyo?
Ndio.
Lakini pia kwamba kumbe nyumbani kwangu kunaharibika. Sasa huko nakwenda mimi sijui ataniambia nani?
Allahu Akbar.
Lakini nakwambia jana nafika nyumbani kwangu, Allahu akbar shekhe, mimi nimestaajabu, mimi wa kutoa machozi shekhe, kwa sababu ya mwanangu Subira. Lakini kwamba ni swala tayari lishatokea, kwamba limetokea ili nipate kujifunza. Lakini pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini mimi niseme wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwamba inna Allaha masabirina, hakika kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa shekhe wangu.
Naelewa shehe wangu. Sasa mimi nachotaka, nitamchukua mwanangu, nataka nimrudishe katika madrasa yako, ili kwamba tupate kusaidiana kumrudisha katika njia mwanangu yule. Mimi ni mwanangu kipenzi.
Shekhe, hilo sio jambo baya.
Naam.
Ni jambo zuri sana kabisa. Mimi nawakaribisha na kukaribisha shekhe na kijana wako.
Mwenyezi Mungu atujalie shekhe, mwezi mkubwa huu tunapaswa kuwarudisha watu katika milolongo iliyokuwa mizuri.
Wewe bwana, mimi nipo pamoja na wewe shekhe.
Ndiyo maalimu wangu, inshallah.
Wewe kesho pakikucha tu njoo naye yule binti.
Basi kheri, mimi bwana, lengo lilikuwa nifike kwako, baada ya kutoka kwako niende kwa Shehe Mwanga, kwa sababu kuna watoto bana nakwenda kuwafundisha kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nitamleta ili mradi tuone Mwenyezi Mungu ataongoza wapi shekhe.
Sawa, nilikwambia muda mrefu mimi.
Sawa sawa, inshallah hilo.
Sasa hivi ushaona matokeo yake.
Ya inshallah shekhe, hilo limepita ndugu yangu.
Haya bwana. Sawa, tutaonana.
Shekhe.
Magharibi shekhe, tukutane bwana.
Aya, inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu ajalie.
Haya shehe, pole bwana.
Mganga Kinde, mimi kuna jambo kubwa sana ambalo limenileta hapa kwako. Kwanza utanisamehe ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio,
Yaani hilo jambo linanichanganya sana kwenye akili zangu. Mume wangu anataka kuoa mke wa pili.
ndio,
Kwa hiyo mimi nilichoona nimefikiri, nikaona mimi mume wangu nampenda sana Mganga Kinde. Haiwezekani kirahisi rahisi tu eti akaongeza mke.
ndio,
Kizingatia tumetoka mbali sana. Kisa eti mimi sizai, eti ndo anataka kuoa bi mdogo.
ndio,
Kwani mimi nilipenda mimi nikose kuzaa? Nilipenda kukosa watoto? Mimi mwenyewe natamani niitwe mama, lakini inashindikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sielewi.
ndio,
Kilichonileta hapa kikubwa, nataka dawa. Mume wangu anataka kuoa mke wa pili.
ndio, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Haiwezekani kirahisi rahisi tu eti akaongeza mke.
Ndio.
Kizingatia tumetoka mbali sana. Kisa eti mimi sizai. Kwani mimi nilipenda? Eti ndo anataka kuoa bi mdogo. Mimi mwenyewe natamani niitwe mama, lakini inashindikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sielewi. Kwa hiyo naomba Mganga Kinde nisaidie ili mume wangu asiweze kuongeza mke mwingine.
Hapa ndo kwa mganga Kinde.
Haya yote matatizo yameisha. Tunaanza na hili la mumeo, kisha tutafuata na la kwako.
Sawa, nitashukuru.
Lakini kabla sijakupa dawa, kuna masharti utayaweza?
Sawa. Nitayaweza mganga.
Mumeo anapenda kufuturu nyumbani.
Ndiyo, nashukuru nyumbani.
Sharti la kwanza, inabidi hii dawa nayokupa uende ukamwekee kwenye maji ya kuoga. Wakati amemaliza kufuturu pale, anaenda kuoga, umwandalie maji mazuri ili avutiwe akaoge.
Sawa.
Ukishaeka mule, akisharudi dawa itakuwa ishafanya kazi. Hakikisha akayaoga hayo maji.
Sawa.
Hii dawa nakupa hii inaitwa Mlagalina Mzili, yaani dawa kiboko ya mambo kama hayo.
Sawa.
Na umekuta nyingi sana. Kutekea hapa kidogo, ukaiandae vizuri kwenye maji masafi, kisha umwekee akayaoge. Tena ikiwezekana maji hayo leo yatie hata tangawizi, ila avutiwe kwenda kuoga.
Ili yanukie.
Yeye anukie akaoge, apate mzuka kuoga.
Sawa, nimekuelewa mganga Kinde. Nitafanya kama unavyonielekeza.
Ndoa hizi inabidi muwe nazo makini. Ndoa hizi bwana, akifanya masiala zinaweza zikaishia katikati.
Kweli mganga Kinde.
Pokea na mkono wa kulia.
Asante mganga Kinde.
Dani, nimekwambia inaitwaje hiyo? Mlagalinda Mlengo. Yaani hiyo kiboko ya mambo kama hayo. Hapo unaweza ukaenda. Basi ukafanya kama nilivyokuambia. Usisahau masharti, iko ndio cha kuzingatia.
Sisahau. Na kama itavyoendelea vizuri basi mimi nitakuja kukupa taarifa.
Hilo sio na shaka.
Chochote kitachoendelea.
Ndoa, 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 ndoa mbaya bwana. Ndoa, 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 ndoa mbaya bwana.
Bwana bibi.
Assalamu alaikum.
Wa salamu za muda.
La, safi kabisa.
Hakuchi kuna kucha. Ndio kama unavyoona mizunguko ya maisha, mizunguko.
Jana nilienda masjidi shekhe, nikapata habari zako kwamba umekuja.
Ndio, ndio. Tumekutana tena, milima ndo haikutani.
Ndiyo shekhe.
Naona familia hii. Huyu kijana wetu eh?
Huyo kijana wangu ndo yule kipindi kile madrasa anasoma, umeshamsahau
Ah.
Mtoto wetu shemeji, karibu.
Tatizo hili.
huyu?
Kumbe sikumfananisha ndo yeye. Huyu bwana huyu nilikuwa njiani huko.
Sijakuelewa.
Nimemkuta hapo katika mizunguko yangu naelekea masjidi kama saa 7 hivi.
Ya
Kijana huyu bwana nimemkuta anakula mchana.
Mtume Rasulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hauna ngopa.
Inna lillahi.
Nikamuuliza, wewe si mtoto wa shekhe fulani? Kanambia ndo mimi. Huyu kijana bwana hafungi. Sijui ana matatizo gani.
Allahu akbar.
Leo nimekutana na